Joka baba oyaore. Joka baba oyaore. Mrembe. Mrembe. Mrembe kandi. Asante sana. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nataka kusema asante kwa sababu ya siku ya leo tumekuja Legio Maria kwa mwaliko wa Mheshimiwa Dan Oria kupitia kwa gavana wetu ambaye ni chairperson wetu wa Kenya mzima, Mheshimiwa Gladys Wanga ambaye pia ni gavana wa Homa Bay. Wangapi namkaribisha hapa? Asante sana, yangu itakuwa machache. Naitwa Mheshimiwa Aladwa nikiwa chairman wa party yetu ya ODM hapa Nairobi. Nashukuru viongozi wote, MCAs, wajumbe wote wale wamefika. Yangu itakuwa jukumu tu rahisi kumkaribisha chairperson, lakini nataka kusema mambo mawili. Ya kwanza, wangapi wanakubali tubaki kwa broad based? Mnakubali? Wangapi wanasema kiongozi wetu mkuu Dr. Oburu waongee na President William Samoei Ruto? Wangapi wanasema tuende kwa Gachagua ama kwa Ruto? Gachagua ama Ruto? Gachagua ama Ruto? Chama yetu ni ODM. Chama ni? Chama ni? Na mnajua sisi hapa tulikuwa chini ya Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka kusema kama jamii yetu, mimi ni Mluya na sisi Waluya tuko kwa ODM, tuko kwa ODM. Na sisi tunataka kusema Mama Gladys Wanga, gavana wetu, kiongozi wetu wa chama, sisi mrengo yetu, mrengo yako ndio mrengo yetu. Tutafuata wewe na Dr. Oburu Oginga. Mimi nimesema wale wanafuata Gachagua wafuate Gachagua na wapotelee mbali. Sisi tutabaki na William Samoei Ruto hapa Nairobi. Weka mkono, weka mkono, weka mkono, two term, weka mkono, weka mkono. Bas, na sisi tunasema kwa hiyo meza ya Dr. Oburu pia Gavana Gladys Wanga akae ama asikae? Akae ama asikae? Wangapi wanaunga Wanga mkono? Bas, sisi kama jamii ya Waluya, jamii ya Wajaluo tushikane, si ndio? Tushikane, si ndio? Jakababa oyaore. Mrembe uru. Sasa weka mkono, weka chemsha mkono, karibisha chairperson. Moja, mbili, karibu chairperson wetu mkuu. Asante.
Asante sana. Asante sana. Asante. Aya, Mheshimiwa Aladwa 100,000 ametoa. Chairman Nairobi. Oyaure uru joka mama. Oyaure uru joka baba. Wan joka baba pod wantie. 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 Joka baba pod wantie. Asanteni sana kwa fadha wa kanisa na washiriki wote, viongozi wa Nairobi na Kenya nzima, na Mheshimiwa Dan Oria ambaye leo ametualika katika hapa St. Peter's Enoka Dandora 4 kuomba pamoja na nyinyi. Namshukuru sana kwa sababu alinialika mwaka uliopita nije hapa. Tulikuwa tuje hapa Disemba, haikuwezekana. Tukakuwa tuje hapa mwezi wa 10 Januari, haikuwezekana. Lakini siku ya Mungu ndiyo siku muhimu na ndiyo siku inafaa. Kwa hivyo leo ndiyo siku ambayo Mungu alipanga Tuwe hapa pamoja, tuombe pamoja. Mumetukaribisha. Wacha nione wale wametukaribisha hapa St. Peter's Enoka. Na mimi nataka kushukuru sana viongozi wa Nairobi. Tuko hapa na chairman wa Nairobi County George Aladwa na wabunge wa Nairobi wote wako hapa, viongozi wa chama wote wako hapa, viongozi wa County Assembly ya Nairobi wote wako hapa. Na mimi nimeshukuru sana kwa sababu kama chama cha ODM sisi ni watu moja na chama kiko imara hapa Nairobi. Na mimi nataka niseme ya kwamba tukiingia 2027 viti hapa Nairobi ni za ODM. Ukisema MCA ni OD, MP ni OD, na sisi tutajipanga tupate MP hata zaidi ya wale tuko nao siku ya leo kama chama cha ODM. Senator ni OD, governor ni OD, na president atakuwa ni wa broad based ambaye sisi tutakuwa tumezungumza pamoja na wenzetu wa UDA. Mimi nataka niseme ya kwamba kama mwenyekiti wa chama cha ODM, sisi tuko chini ya uongozi wa Daktari Oburu Oginga kama party leader wetu. Yeye ndiye anatuongoza na sisi tumempea nafasi kama kiongozi wetu, yeye azungumze na kiongozi wa UDA Dr. William Ruto, wazungumze pamoja, na sisi tukiingia 2027 tufanye serikali ya nguvu kama ODM na UDA, tukishikana pamoja, tukisikizana kwa ile mazungumzo. Nyinyi mmekubaliana na hiyo? Pia tumesema ya kwamba ile mambo ya 10 point agenda lazima itekelezwe. Mambo ya compensation kwa vijana wetu ambao waliumia, sisi tunasema wabunge ambao wako hapa, tukiingia bunge tuweke pesa kwa budget, tufanye ile compensation kwa wale watu ambao waliumia kwa post election violence, na watu vijana wapate kitu mfukoni, wamama wapate kitu mfukoni, viongozi wazingatie maneno ya wananchi. Naomba wale wako hapa wakae chini tafadhali. Na waomba mkae chini tafadhali kwa sababu ya light. Kaa tu tafadhali. Mkae tu tafadhali. Asante sana. Iko sawa sasa. Asante sana. Hivyo ndio kwa sababu tulikuja hapa siku ya leo. Mimi nataka nione kwa mkono wale wanachama wa ODM wakiwa hapa. Asante sana. Na nione kwa mkono wale ambao wana support broad based government. Asante sana. Na niseme ya kwamba ile mambo ambayo mnaona hivi na vile pale katika ODM, mi nasema ya kwamba mti mkubwa kama Raila akianguka lazima kukuwe na mayumbayumbano hapo ndani. Lakini sisi tunajua ya kwamba sisi wote tutatembea njia moja na tutazungumza one language kama chama cha ODM. Tutakaa pamoja, tutasimama pamoja na tutatembea pamoja chini ya uongozi wa party leader wetu Dr. Oburu Oginga. Hapa niliko niko na message nyingi. Kwanza niko na message ya Rais Dr. William Ruto. Mko tayari kupokea? Mko tayari kupokea message ya rais? Ya rais alielezwa na hao viongozi wenu wa Nairobi ya kwamba tulikuwa tunakuja hapa siku ya leo. Yeye akasema kama mnaenda pale St. Peter's Enoka, hao ni watu wangu. Hao ni watu wangu sana, kwa sababu mimi ni mtu wa bottom up. Sasa hao hustlers hapo ni watu wangu. Akaniambia nikuje hapa na nimeweka kwa bank tayari message ya rais 2 million shillings. Hiyo iko kwa bank tayari, na nitapea father ile slip ya bank ambaye imeingia kwa bank. Ya pili, nilizungumza na party leader wetu Dr. Oburu Oginga. Akasema, we unaenda kwa kanisa ya baba yangu ya Legio Maria, kanisa ya Jaramogi, ndio unaenda huko, lazima nikutume. Dr. Oburu Oginga akanituma pia na pesa ambayo nimeweka kwa bank na niko na slip, nitampea father 1 million shillings. Alafu mimi pia mlinialika kama mimi mwenyekiti wa chama ya ODM Kenya nzima, kutoka Vanga Kwale mpaka Todonyang Turkana, kutoka Tana River mpaka Nyatike Wuotho Rumo, chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of River Limpopo, chama cha ODM. Mimi pia kama mwenyekiti nimekuja na 500,000 yangu kama mwenyekiti wa chama. Ber koso ok ber? Odonjo koso ok odonjo? Aya. Sasa wanakwaya mmeng'ang'ana sana, nitatuma Oria na 50,000 kwenu pia nyinyi. Sasa ni hayo ambayo tuko nayo siku ya leo. Hiyo pesa yote iko kwa bank Oria, na mimi nataka niseme hivi, nitarudi hapa. Unajua ujenzi lazima ifanyike, na mimi nitarudi hapa niangazie ya kwamba ile ujenzi imefanyika. Sasa nirudi mwezi gani ndio nione kama kanisa inang'ara? Mwezi wa 4. Nitarudi mwezi wa 4 nione ya kwamba ujenzi imefanyika kwa niaba ya viongozi wote ambao wamenituma hapa siku ya leo, na kwa niaba ya hao viongozi wote ambao wamefanya sacrifice kubwa ya kutoa kwa minajili ya kujengwa kwa kanisa. Asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awalinde na Mungu awachunge. Asante, ero uru kamano.